Moja kati ya maswali ambayo wanasimba wanayauliza sana ni kuhusiana na usajili wa wachezaji wawili ambao umesalia. Ni kweli wamesalia nyota wengine wawili kuingia kwenye kikosi chetu. Nyota mmoja mambo yake yamekaa vizuri na hivi sasa anafuatilia tu masuala yake ya usafiri ili aweze kuja kuungana nasi hapa, lakini nyota mwingine kidogo kumekuwa na shida kwenye timu yake. Kwa hiyo itakavyokuwa basi tutawajulisha wanasimba.
Haya bwana, Nasri, umesikia habari hizo eh? Nyota wawili, mmoja anakwenda kujiunga na Simba, ila kuna mmoja huyo klabu yake bado imeweka ngumu.
Sio huyo wa top scorer wa Uganda?
MANZOKI itakuwa huyo eh.
Mtupiaji
Yeye anataka kuja, alafu klabu kama imewekea ngumu bwana, uendi popote,
Mkataba bado unao.
mkataba bado nao.
Waangalie namna gani wanaweza kusuluhisha hilo. Kama mchezaji ana mkataba, lazima makubaliano yatendeke ipasavyo. Haiwezekani mchezaji ana mkataba tu alafu akaja. Kama mchezaji anataka kuja kwenye klabu yako, naamini hata klabu ambayo itakuwa inamiliki najua kwamba wana mchezaji ambaye hahitaji tena kuitumikia klabu ambayo yupo. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa ni kwamba hizo klabu mbili sasa ziweze kuelewana jinsi gani ambavyo zinaweza kufanya biashara, lakini kama mchezaji tayari ameonyesha kwamba anataka kuja kwenye klabu yako, kuna advantage kubwa ya kuweza kumpata.
Ndio. Sawa sawa, basi tusubiri, muda ndo utaamua, au sio?
Haswa.